Keza kwenye hili eneo letu itakuwa ni kwa sababu tunahitaji kuona lini ameingia kwenye tatizo, lakini utayari wake yeye wa kuachana na matumizi mazima ya dawa za kulevya. Kwa hiyo atakaposema kwamba yuko na utayari wa kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, tutaona namna gani ya kumuunga kwenye tiba, au kama atahitaji kwenda kwenye nyumba ya upataji nafuu, kwa hiyo tutampa elimu ya namna bora ya kuachana. Lakini pia kama hajaenda kwenye hayo maeneo mawili ambayo nimeyataja, tunaweza tukampeleka, tukamuunganisha kwenye vitengo vya afya ya akili kwenye hospitali zetu za wilaya mpaka ngazi ya taifa, ambavyo kule kwenye vitengo vya afya ya akili akienda atasaidiwa hiyo tatizo lake la matumizi mazima ya dawa za kulevya. Hizi mbele yenu ni sampuli za dawa za kulevya ambazo zimekamatwa katika matukio mbalimbali, na tunakuja kuonesha umma ili waweze kupata ufahamu halisi wa hizi dawa za kulevya. Hii hapa ni mfano wa majani yaliyokaushwa ya bangi. Hii ni bangi iliyokaushwa majani, lakini hapa tuna misokoto pia ya bangi ambayo hii ndio inatumika kwa ajili ya kuuza, lakini kuna hili puli la bangi ambalo mtu anatumia kuhifadhi au kusafirishia hizo bangi alizokuwa nazo. Lakini pia tuna hizi mbegu za bangi ambazo zilikamatwa kwa mtu ambaye alikuwa yeye ana shamba na alikuwa tayari ameshaliandaa alikiwa kwenye hatua za kwenda kupanda. Kwa tukakamata hizi mbegu. Lakini pia tuna hizi majani. Haya ni majani makavu ya mrungi ambayo yalikuwa tayari kusafirishwa. Tunaleta kwa sababu majani ya mrungi yaliyokaushwa na majani haya ya bangi ambayo hayana mbegu, unaweza ukaja mtu akakwambia hii ni mlonge, kwa hiyo naomba nisafirishie. Ukaja kukamatwa ukakuta umekamatwa upo na bangi, unaambiwa ni mrungi au bangi, utakataa. Lakini huwa ikikauka mrungi inakuwa kwenye hali hii. Kwa hiyo tumezileta ili umma ufahamu, kwa sababu tumekuwa na wimbi la vijana na pia hata watu wazima na akina dada wengi wamekutwa wanapewa mizigo, wanasafirisha, labda mtu yuko Uganda, yuko Kenya, yuko Ethiopia, anaweza au Nigeria, anamwambia nina mzigo wangu nakuletea, utanisafirishia. Kwa hiyo anaupokea kama mlonge, akienda kusafirisha unaenda nchi za mbali, Amerika na Australia. Lakini mwisho wa siku kwenye vipimo vya kimaabara vimekuja kugundulika kwamba si mlonge, ni mrungi. Kwa hiyo watu wengi wamepotea kwa sababu hiyo, na sheria haisemi kwamba, yani sheria haimuonei huruma mtu atakayekutwa na dawa za kulevya kwamba yeye hajui kumiliki au kutokufahamu kama hiyo ni dawa ya kulevya au sio dawa ya kulevya. Sheria hapo haina huruma kwa huyo mtu, itamhukumu kama mtuhumiwa wa aidha anatumia kutokana na kiwango atakachokutwa nacho au msafirishaji kutokana na kile kiwango atakachokutwa nacho. Lakini hizi ni mrungi na bangi ni dawa za kulevya ambazo zinapatikana nchini, yani kwa maana zinaweza kuzalishwa nchini. Tunayo mazalia na ndio maana tumeweza kufikia mpaka kukamata mbegu. Lakini tunaenda kukuta hizi tunaita hard drugs. Hizi ni dawa ambazo zinatoka mbali. Kuna hizi dawa zinazotoka Asia Magharibi, hususan kutoka Afghanistan. Hii ni heroin na hizi ni pipi ambazo mtu alimeza, mtuhumiwa alivyokuja akazitoa. Kwa hiyo sampuli yake ni hizi. Kwa hiyo zile pipi ambazo tunazoambiwa mtu amekamatwa ametema pipi labda 50, 30, hii ni moja ya hizo pipi ambazo zimetolewa na huyo na hao miongoni mwa watuhumiwa. Huu ni mfano wa cocaine ambayo ikiwa inakuwa kwenye chenga chenga ama inakuwa kwenye unga. Na hii ni sampuli ya heroin ikiwa kwenye vijiwe, lakini pia unaona kuna unga. Ila wakifunga huwa wanafunga kwenye mfano huu, anameza kwa ajili ya kuzisafirisha. Lakini baada hapa akizitoa ndio anafunga kwenye zile kete ndogo ndogo kwa ajili ya kutumia. Lakini tuna dawa nyingine ya kulevya, hii methamphetamine. Hii ni dawa ya kulevya ambayo inazalishwa maabara. Watu ambao sio waaminifu wanachukua kemikali bashirifu na chemicals zingine wanachanganya, wanakwenda kuzalisha dawa za kulevya.
Keza kwenye hili eneo letu itakuwa ni kwa sababu tunahitaji kuona lini ameingia kwenye tatizo, lakini utayari wake yeye wa kuachana na matumizi mazima ya dawa za kulevya. Kwa hiyo atakaposema kwamba yuko na utayari wa kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, tutaona namna gani ya kumuunga kwenye tiba au kama atahitaji kwenda kwenye nyumba ya upataji nafuu, kwa hiyo tutampa elimu ya namna bora ya kuachana. Lakini pia kama hajaenda kwenye hayo maeneo mawili ambayo nimeyataja, tunaweza tukampeleka tukamuunganisha kwenye vitengo vya afya ya akili kwenye hospitali zetu za wilaya mpaka ngazi ya taifa, ambavyo kule kwenye vitengo vya afya ya akili akienda atasaidiwa hiyo tatizo lake la matumizi mazima ya dawa za kulevya.
Kuna mtu hajawahi kuziona kabisa dawa za kulevya? Tuonyeshe basi zenyewe ambazo zipo hapa. Dawa za kulevya zipo hapa. Ushawahi kuona madawa ya kulevya? Hajawahi. Sawa, haina shida.
Hizi mbele yenu ni sampuli za dawa za kulevya ambazo zimekamatwa katika matukio mbalimbali, na tunakuja kuonesha umma ili waweze kupata ufahamu halisi wa hizi dawa za kulevya. Hii hapa ni mfano wa majani yaliyokaushwa ya bangi. Hii ni bangi iliyokaushwa majani, lakini hapa tuna misokoto pia ya bangi ambayo hii ndio inatumika kwa ajili ya kuuza, lakini kuna hili puli la bangi ambalo mtu anatumia kuhifadhi au kusafirishia hizo bangi alizokuwa nazo. Lakini pia tuna hizi mbegu za bangi ambazo zilikamatwa kwa mtu ambaye alikuwa yeye ana shamba na alikuwa tayari ameshaliandaa alikiwa kwenye hatua za kwenda kupanda. Kwa tukakamata hizi mbegu. Lakini pia tuna hizi majani. Haya ni majani makavu ya mrungi ambayo yalikuwa tayari kusafirishwa. Tunaleta kwa sababu majani ya mrungi yaliyokaushwa na majani haya ya bangi ambayo hayana mbegu, unaweza ukaja mtu akakwambia hii ni mlonge, kwa hiyo naomba nisafirishie. Ukaja kukamatwa ukakuta umekamatwa upo na bangi, unaambiwa ni mrungi au bangi, utakataa. Lakini huwa ikikauka mrungi inakuwa kwenye hali hii. Kwa hiyo tumezileta ili umma ufahamu, kwa sababu tumekuwa na wimbi la vijana na pia hata watu wazima na akina dada wengi wamekutwa wanapewa mizigo, wanasafirisha, labda mtu yuko Uganda, yuko Kenya, yuko Ethiopia, anaweza au Nigeria, anamwambia na mzigo wangu nakuletea, utanisafirishia. Kwa hiyo anaupokea kama mlonge, akienda kusafirisha unaenda nchi za mbali, Amerika na Australia. Lakini mwisho wa siku kwenye vipimo vya kimaabara vimekuja kugundulika kwamba si mlonge, ni mrungi. Kwa hiyo watu wengi wamepotea kwa sababu hiyo, na sheria haisemi kwamba, yani sheria haimuonei huruma mtu atakayekutwa na dawa za kulevya kwamba yeye hajui kumiliki au kutokufahamu kama hiyo ni dawa ya kulevya au sio dawa ya kulevya. Sheria hapo haina huruma kwa huyo mtu, itamhukumu kama mtuhumiwa wa aidha anatumia kutokana na kiwango atakachokutwa nacho au msafirishaji kutokana na kile kiwango atakachokutwa nacho. Lakini hizi ni mrungi na bangi ni dawa za kulevya ambazo zinapatikana nchini, yani kwa maana zinaweza kuzalishwa nchini. Tunayo mazalia na ndio maana tumeweza kufikia mpaka kukamata mbegu. Lakini tunaenda kukuta hizi tunaita hard drugs. Hizi ni dawa ambazo zinatoka mbali. Kuna hizi dawa zinazotoka Asia Magharibi, hususan kutoka Afghanistan. Hii ni heroin na hizi ni pipi ambazo mtu alimeza, mtuhumiwa alivyokuja akazitoa. Kwa hiyo sampuli yake ni hizi. Kwa hiyo zile pipi ambazo tunazoambiwa mtu amekamatwa ametema pipi labda 50, 30, hii ni moja ya hizo pipi ambazo zimetolewa na huyo na hao miongoni mwa watuhumiwa. Huu ni mfano wa cocaine ambayo ikiwa inakuwa kwenye chenga chenga ama inakuwa kwenye unga. Na hii ni sampuli ya heroin ikiwa kwenye vijiwe, lakini pia unaona kuna unga. Ila wakifunga huwa wanafunga kwenye mfano huu, anameza kwa ajili ya kuzisafirisha. Lakini baada hapa akizitoa ndio anafunga kwenye zile kete ndogo ndogo kwa ajili ya kutumia. Lakini tuna dawa nyingine ya kulevya Hii methamphetamine, hii ni dawa ya kulevya ambayo inazalishwa maabara. Watu ambao sio waaminifu wanachukua kemikali bashirifu na chemicals zingine wanachanganya, wanakwenda kuzalisha dawa za kulevya. Kwa hiyo na hizi zote imekuja baada ya kuwa na udhibiti mkubwa kwenye hizi dawa za heroin na cocaine. Kwa hiyo watu wakaamua kwenda kuzalisha dawa nyingine ya kulevya. Lakini isitoshe hawakuishia hapo tu, wametoka kwenye hizi dawa za kuzalisha maabara, wamekuja kwenye dawa tiba zenye asili ya kulevya. Miongoni mwa dawa tiba zenye asili ya kulevya ni kama ifuatavyo: kuna tramadol, kuna diazepam, ephedrine, kuna ketamine, kuna morphine, kuna pethidine. Hizi zote ni dawa tiba zenye asili ya kulevya. Ni dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kutibu binadamu, lakini wakati huo zinaweza kutibu mifugo. Ila watu wasio waaminifu wanazitoa kwenye matumizi ya kawaida, wanaenda kutumia katika njia tofauti. Na tunatoa elimu kwa umma kwa sababu tunahitaji, kama mtu ana tatizo la kiafya akienda hospitali anatakiwa afate masharti ambayo ameambiwa na daktari. Akienda kinyume atakuwa na hatari kubwa ya kuja kupata utegemezi ambao utampelekea kuwa mraibu wa dawa za kulevya. Ataona anaanza kutumia dawa hizi tiba zenye asili ya kulevya, lakini mwisho wa siku atakuja kuishia kutumia dawa za kulevya ambazo hizi tunaita hard drugs, heroin, cocaine na hizi methamphetamine, kwa sababu ataona dozi ya dawa tiba haimtoshi. Lakini pia katika meza yetu tuna hizi baadhi ya sampuli za kemikali bashirifu ambazo zinapatikana shuleni, vyuo, viwanda vya kuzalisha dawa tiba za binadamu na mifugo, lakini pia zinatumika kwa watu migodini kwa ajili ya kwenda kuchakata, kuchenjua madini. Lakini watu wasio waaminifu wanaagiza kemikali bashirifu, wanaenda kuzitumia kwenda kuzalisha dawa za kulevya. Kwa hiyo hii tunatoa elimu kwa umma ili waweze kufahamu kwamba kuna hizo changamoto ambazo tunazipitia. Kwa mfano kemikali bashirifu zinachepushwa kwa kiasi kikubwa, na uzalishaji wa dawa hizi za maabara ulikuwa huko tunausikia kwa wenzetu, lakini sasa hivi umekuja kuwa kwa kiwango kikubwa kwetu. Na elimu tunaitoa kwa sababu hata shuleni vijana wetu wanaingia maabara, wanafanya testi mbalimbali za kimaabara, lakini wanaweza wakashawishiwa waibe hizi sampuli za kemikali bashirifu waje wazitumie mtaani. Anaahidiwa hela, ataenda kuuza, mwisho wa siku wanashindwa kufanya vizuri darasani, lakini wanakuja wameenda kuangamia tena, kwa sababu watakuwa wameenda kuzalisha dawa za kulevya wao wenyewe wakitokea maabara.
Sawa, turudi labda kwenye kipimo ambacho tumekitumia hapa siku ya leo. Tupate majibu sasa ya kile ambacho tumekipima na ni kitu gani hasa ambacho tumekigundua kwenye vipimo hivi. Mi niseme mi nimetoa kojo wangu bwana. Ili niweze kujua nini kinaendelea bwana. Renata, nimetoa mkojo wangu mimi hapa. Upimwe.
Kwa siku ya leo tulibahatika kufanya kipimo na mwandishi amejitolea, mwandishi wa habari kutoka Clouds Media amejitolea sampuli ya mkojo kwa ajili ya kufanya kipimo cha utambuzi kama anatumia dawa za kulevya au la.
Mwandishi wa habari wa Clouds.
Na katika kipimo hicho majibu yanaonyesha kwamba yeye hatumii dawa za kulevya ambazo tumeweza kuzifanyia testing kwa hapa. Kwa hiyo bangi haijasoma, heroin, cocaine zote hazijasoma. Maana yake sasa hivi tunasema yeye ni mtu safi. Kwa hiyo tunachotaka kwanza tunampongeza, lakini pili tunamuimarisha kwa sababu tumempa elimu kubwa ya kutosha kuhusu tatizo la dawa za kulevya. Naamini hatoingia kwenye hiyo changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo naamini yeye atakuwa mjumbe mzuri na balozi mzuri huko kwenye kazi zake, lakini kwenye jamii kila siku. Kwa hiyo tunatarajia umma utakuwa umepata elimu ya kwa kiasi cha kutosha kuhusu dawa za kulevya.
Una swali lingine?